Ashley, are you serious? Tuonane tena sasa hii? I mean it, Cleopatra. Nahitaji tuzungumze. So kawaida. Kuna tatizo, niambie kidogo. I can say yes, I can say no. Tuonane ili tuzungumze, please. Okay, Ashley. Baada ya kukatwa simu, Cleopatra akamwangalia dada yake. Dada yake naye akamtizama, akamuuliza, vipi? Mbona kama sura yako ina shauku hivi? Ashley anataka tuonane. Nashangaa, sio kawaida. Na ni kama vile hayuko normal kabisa. Ananichanganya. Sijui yule brother yake ambaye nimekutana naye kavumbua jambo gani huko nyumbani kwao. Hata ongea yake ni dhahiri kabisa kwamba hayuko okay. Ngoja nikaonane naye nijue. Sis, usikae mbali na simu yako. Please, kama kuna tatizo utakuwa the first one kujua. Unanijua jinsi nilivyo. Ananichanganya. Mdogo wangu Cleopatra, mi sidhani kama kuna tatizo lolote au kuna kitu kibaya. Sifikirii hivyo. Unajua katika mahusiano kuna vitu vingi sana, na kama umeamua kuingia katika mahusiano unapaswa upambane na kila kitu kinachotokea. Unajua kama ukiingia katika mahusiano tayari moyo wako unakuwa umeuweka rehani. Rehani? Kivipi sister? I mean that utasikia, utakutana na vitu vingi, vingine vitaurarua moyo wako, vingine vitaufurahisha, lakini unapaswa uwe strong, upambane navyo vyote. Ukishaingia katika mahusiano hautakiwi kuchagua la kusikiliza. Sikiliza kila kitu, kisha pata muda yafanyie kazi hayo ambayo umeyasikia. Nenda alipokuambia mkutane, kamsikilize, then tutaongea baadaye. Maneno ya dadake Cleopatra kidogo yalimtia faraja mdogo wake. Alijitazama kwenye kioo kisha akajiandaa vyema na kuondoka kwenda kuonana na Ashley. Tayari Ashley alikuwa akimsubiria yeye tu. Hivyo alivyofika alimhagi mpenzi wake, lakini Ashley alikuwa akimhagi Cleopatra kwa nguvu sana na hataki kumwachia kabisa. Lakini uso wake ulikuwa ukiongea kitu cha maumivu ndani ya moyo wake. Yes baby, nakusikiliza. Natamani kujua hicho kitu kwa haraka sana ili moyo wangu utulie. Niambie Ashley, niambie kwa nini tumeonana tena? Do you love me, Cleopatra? Do you love me? You're not serious, Ashley. Kweli umeniita uniulize hili swali? Just tell me, Cleopatra. Do you love me? Uko tayari uwe mke wangu? Niambie tafadhali. Ashley, no can change my love for you. Nakupenda sana. Niko tayari kuwa mke wako. Niambie. Lakini ilikuwa vigumu sana kwa Ashley kumwambia moja kwa moja Cleopatra kitu ambacho kinamsibu. Uso wake unaongea kitu, lakini anashindwa wapi aanzie kumwambia Cleopatra kwamba yeye anatakiwa aoe mwanamke mwingine. Anaanzaje? Cleopatra akamwambia, Ashley, mbona uko hivyo? Niambie kitu gani ambacho kinakufanya ushindwe hata kuniambia. Hebu nitazame basi. Just tell me chochote kile ambacho kipo, niambie. Nyumbani wamenitafutia mwanamke na ninatakiwa nimuoe kwa haraka sana. Katika siku mbili hizi ndani ya wiki hii ndoa itakuwa tayari ipite. How Ashley? How? Ndoa na mwanamke mwingine and mimi tulikuwa tunadanganyana na kupotezana time Ashley, si ndio? Mpenzi wangu, usinilaumu katika hili. Sawa Cleopatra, usinilaumu.